Uganga, masomo haukusoma, haukufanikiwa kwa sababu walikuroga sana. Lakini kitu nataka kukuambia, hayo yote hayajalishi, lakini kwa sauti yake Mfalme Yesu Kristo mwana wa Mungu ametangaza ya kwamba utakula pamoja naye katika meza moja, na vyote walivyokupokonya, hatima waliozuilia umeenda kuifikia, na utaifikia, utamiliki, utatawala na utatiisha kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuondoe kwa ile kasumba ya kuona background. Angalia nyuma, unaona hakuna kitu bwana, hakuna kitu. Ondoka kwa hilo jambo. Unaangalia, kuna watu wanasemanga ya kwamba hata sijui what the fate holds for me, sijui ni nini kitatokea, ni nini, sijui hata kesho yangu itakuwaje. Maanake haumjui Mungu unayemtumia, unayemtumikia. Kama unajua Mungu wako haufai kutishika. Kama unamjua Mungu wako haufai kuwa na mashaka. Kama unamjua Mungu ni muumba wa nchi na mbingu, alisema kuwe na kukawa. Siku ya leo na wewe akitangaza, ametangaza, amesema ya kwamba kunaye mmoja amebaki. Haleluya! Na umebaki kwa sababu wewe ni mwenye haki, utakula katika meza moja na mfalme kwa jina la Yesu. Vyote vilivyoibiwa vinarudishwa, vinarejeshwa kwa jina la Yesu. Haleluya! Kuna kitu kimoja nataka ndani yako ukiweke kabisa. Kumjua Mungu wako ni kukaa bila hofu. Yes, watu wanakuangalia wanaona jamaa anazungukana huku tu akipeana flyers ati ni evangelism. Huyu mtu hana akili bwana. Amesema hivyo, ndio amesema hauna akili. Yes, ni sawa, lakini ni ya kwamba licha ya kuwa umekatwa na watu wamekuangalia, wameona mizizi yako imechakaa na shina limeoza, lakini kwa harufu ya maji, Yesu Kristo ndiye maji ya uzima, unachipuka tena na machipukizi yako yatakuwa mengi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusimame kwa miguu yetu jioni ya leo, kwa sababu Mungu ameshanena nawe. Kuna watesi, kuna watu ambao wanakujua. You see, Siba alikuwa ni mtumwa katika nyumba ya Sauli, lakini yeye ndiye ameenda akapokonya Mefiboshethi mali zote, wanatawala na wanamiliki wakiwa na wanawe 15. Sasa kimegeuzwa, wao watakuwa watumwa, naye Mefiboshethi anakula katika meza pamoja na mfalme. Na wewe siku ya leo, wachawi na waganga, wasoma nyota, wapiga ramli, maadui zako ambao walikutakia uwe vile ulivyo siku ya leo, wana nafasi yao, watakuwa watumwa na wewe utakuwa mfalme kwa jina la Yesu. They will be serving you in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Kabla tuende mbali, tuweze kushika sadaka zetu, alafu tumtolee Bwana kwa jina la Yesu. Tushike sadaka zetu tumtolee Bwana, alafu itakuwa vizuri, kwa sababu tukimtolea Bwana hiyo sadaka itasimama, itanena katika ulimwengu wa roho, kama vile matendo mema yaliyofanywa na Yonathani yalikaa yakafanya mfalme Daudi akumbuke. Na hiyo sadaka siku ya leo tunaipatia jina, itakuwa ukumbusho katika ulimwengu wa roho yako kurejeshwa katika nafasi yako ya utawala tena, na asili yako utaipokea kwa jina la Yesu. Inua sadaka yako kwa mkono wa kulia. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, ninakuabudu, ninakutukuza na kukupa sifa. Nasema ni asante kwa sababu ya jioni ya leo ambayo Bwana umenena nasi. Mungu wa mbinguni, tunajua ya kwamba unaenda kuturudisha katika hatima yetu, unaenda kuturejeshea vyote vilivyoibiwa katika jina la Yesu. Natangaza sadaka hii ambayo imeshikwa na ita jina ya kwamba itakuwa ukumbusho, itasababisha vyote vilivyoibiwa virudishwe kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ninapigana na wao wote ambao wamejiinua kuzuilia. Ninainua sadaka hii iwaondoshe katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ninaitakasa, ninaitakasa kwa jina la Yesu, iwe manukato mazuri mbele zako, na ni katika jina la Yesu ninaomba hata kuamini. Sema amen. Amen.
Tupatiwe.
Twasongea mbele zako Bwana wa mabwana, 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 twahitaji nguvu zako Bwana wa mabwana, twasongea mbele zako Bwana wa mabwana, twahitaji nguvu zako Bwana wa mabwana, twasongea mbele zako Bwana wa mabwana, twasongea mbele zako Bwana wa mabwana, twasongea mbele zako Bwana wa mabwana.
Thank you Jesus. Sema Mungu Baba, katika jina la Yesu, jioni ya leo, jioni ya leo navaa mamlaka, navaa utawala, ninamiliki vyote vilivyoibiwa vyangu na vifuatia kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo nafanya vita, nafanya vita na wote walioiba vitu vyangu, vitu vyangu, wanakalia mali zangu, wanatumikia mali zangu. Siku ya leo nawafuatia katika ulimwengu wa roho, nafanya vita, nafanya vita na wachawi na waganga wa kienyeji ambao waliniloga ili wakapindisha hatima yangu, ili nisimiliki, ili nisimiliki, nisitawale, nisitiishe kwa jina la Yesu. Nami siku ya leo kwa uwezo wa Mungu Baba nasambaa, naingia katika ulimwengu wa roho, nawapiga, nawafyeka, nawaponda, nawapasua, nawateketeza, nawarudisha katika asili yao ya utumwa kwa jina la Yesu. Nami leo narudi kwa asili yangu ya kutawala kwa jina la Yesu, kwa damu ya Bwana Kondoo nafanya vita nao, nawapiga, nawapiga, nawaponda, nawapasua, nawafyeka, nawateketeza, natuma moto, natuma moto, natuma moto katika anga, nateketeza, nateketeza, nachoma moto, nawachoma leo, nawachoma wote kwa jina la Yesu, nawageuzia mateso walioniwekea, magonjwa walionitumia, umaskini walionisababishia, nawageuzia leo, nawageuzia leo, nawapiga leo, nawapiga leo, nawapiga, nawafyeka. Imeandikwa, achimbaye shimo ataingia mwenyewe, abingirishaye jiwe litamurudia. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo, inawafuatia wote, inawafuatia katika manyumba zao, katika mabiashara zao walizojenga kupitia kwa nyota yangu, kupitia kwa mali zangu, nawafyeka leo, nawafyeka, nawapiga leo, nawapiga leo, nasambaratisha, nasambaratisha, nawasambaratisha leo, nasambaratisha leo, kwa jina la Yesu, nasambaratisha, nasambaratisha leo, nasambaratisha, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo, nafanya vita nao leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo, nawateketeza, nawaponda wote, natokoshatakaba mchawi wa ukoo, mchawi wa familia, umefanya vita na mimi sana, lakini nainuka, nasambaa, na kwenda leo kwa namna ya rohoni, nimerudi kwa asili yangu, inakupiga leo, inakutawala, inakutiisha, na miliki biashara, na miliki Amen. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Amen. Nashukuru Bwana, lakini ninajua ya kwamba Mungu ametenda makuu, na kwa sababu katika nyumba tunaye mchungaji wetu ambaye yuko katika nyumba, napenda ya kwamba niweze kumwalika ili ndiposa aje, na ninajua ya kwamba kwa uhakika atatuelekeza na mambo makuu yatatendeka jioni ya leo kwa jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi, shangwe na vigelegele unapomkaribisha mchungaji wetu. Amen. Amen.
Amen. Majeshi, majeshi. Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Kuna kitu hapa kimenibariki sana ambayo ningetaka nikitaje sana kwa sababu nimekiwaza mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Na hizi simu zinapiga pigwa sana. Kwa hiyo verse Samueli wa pili hiyo 9. Samueli wa pili hiyo 9. Nataka nirudie maneno ambayo Daudi anauliza. Mfalme Daudi anauliza kwenye kitabu cha Samueli wa pili 9 mstari wa kwanza. Anasema hivi: kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani? Nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani. Yaani hiyo kitu nimeiwaza mara mingi sana. Nikaa nawaza. Ukiangalia hii familia ya kina Yonathani, Yonathani mwenyewe alikuwa ashakufa wakiwa na babake Sauli, waliuliwa kwenye vita. Lakini wameondoka, ila baadaye sasa mfalme ambaye ameingia kwenye uongozi, kwa sababu Sauli sasa amekufa, ndani yake kuna mkorogo fulani, kuna kitu kinakoroga ndani yake. Anajiuliza, hivi mimi ni mfalme? Na ukiangalia aliyekuwa anaambatana na yeye sana anaitwa Yonathani, ni mtoto wa mfalme Sauli. Sababu ya ile loyalty, ile kuambatana kwake na Daudi, yani Yonathani na Daudi wanaambatana. Daudi ameingia kuwa mfalme, anakumbuka wema aliyotendewa na babake Mefiboshethi. Anakumbuka wema kabisa. Anakumbuka, anaweza kuweza, isipokuwa ni Yonathani ningeuliwa na babake. Ingekuwa ni Yonathani, siku ile babake alinifuata na mkuki, akaupiga ukadunga ukuta, ningefia pale. Lakini akalipa gharama ili mimi niwe mfalme. Yeye ndiye alikuwa anatakiwa kuwa mfalme, lakini akasacrifice, akatoa maisha yake kwa niaba yangu mimi ili nikalie hii kiti cha ufalme, na yeye sasa hayupo tena. Manake nini? Manake ni kwamba kwenye maisha tunayoishi, ili mfalme akumbuke maisha yako, lazima kuwe na kitu ambao kitasababisha kitu fulani kwenye moyo wake alichotendewa ili maisha yako ibadilike. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri kuna mtu hanielewi vizuri. Nasema hivi ya kwamba kuna uwezekano maisha ambayo umekuwa ukiishi hakuna jambo zuri linaweza likakumbukwa, lakini down the line ukiangalia nyuma, pengine kuna mzazi kwenye maisha yako ambao hakuwa na wema fulani. Alikuwa aina ya Sauli, alikuwa selfish, alikuwa mtu ajali maisha ya wengine, alikuwa tu ni yeye na familia yake, alikuwa tu ni yeye na ajitajirishe mwenyewe na alishe watu wake. Lakini kwenye maisha haya tunaishi, ningeomba mtu fulani hapa aanze kutengeneza na kunyosha njia zake, ili baada ya maisha haya mtoto wako akumbukwe na mfalme, maana kuna jambo jambo huwa anaweza akaangalia kwenye maisha yako akasema, kwa sababu ya fulani nitatendea nyumba yake mazuri, kwa sababu ya matendo ya fulani, kwa sababu ya vile aliishi, mimi na mimi Mungu, mimi na mimi mfalme, nitawakumbuka wanawake, nitakumbuka familia yake. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, Daudi anasema hivi, anasema kwa Kiingereza anasema nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani. Kiingereza ndio nzuri sana, inasema and David said, is there yet any? Kuna moja tu ambao amebaki, yani moja tu, hata kama hana macho, moja tu hata kama haeleweki, moja tu hata kama ni kichaa, moja tu hata kama ni mbwa aliyekufa, kama huyu Mefiboshethi anasema ya kwamba yeye ni mbwa mfu. Yaani Yonathani yeye hachagui. Manake ni nini? Mfalme yeye hachagui akubariki namna gani. Angalia jambo moja tu, wale ambao wamekuwa mbele yako wameambatana. Majeshi, majeshi. Tuwe watu wa kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tuwe watu wa kutendea wengine mema, ili Mungu akiangalia asababishe mfalme fulani ama asababishe mtu fulani ambao yuko kwenye maisha fulani mazuri akumbuke wewe. Kwa nini? Kuna jambo moja baba wetu Askofu Gwajima ametufundisha ya kwamba hakuna mtu ana uwezo wa kujivusha. Unaweza kuwa unaona nimefika, lakini nataka nikwambie, ili uweze kusonga kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, unahitaji mkono wa kukuvusha kutoka hali yako uliyo nayo kukupeleka hali nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Huo mkono usipokuwepo huwezi ukavuka. Nakumbuka mimi leo sihubiri, namalizia tu, lakini nakumbuka siku moja Baba Askofu Gwajima alikuwa anatuelezea, akatuambia alipoanza huduma alianza peke yake, akang'ang'ana sana, akatoka Mwanza, baadaye akaja Dar es Salaam, kawa anahangaika, mara ameanza, ameweka viongozi, amewaondoa, amefunga kanisa, ameanza tena, amefunga tena, amefukuza watu, ameanza mara ya tatu, sasa mpaka ikasimama. Lakini kwenye maisha yake ya huduma kuna wakati alifika akasikia, nahitaji mkono wa kunivusha, nahitaji mkono wa kunisongesha hatua ingine mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna uwezekano hiyo pengine hujui, lakini nataka nikwambie, akaanza kuomba, akaanza kutafuta Mungu ya kwamba aliyetumwa kwa sababu yake aachiwe. Na kweli Mungu akamtuma mtu ambaye alikuja akamvusha kutoka hali yake ya kung'ang'ana kwenye huduma, akamuingiza kwenye maisha aliyo nayo leo. Ndio unaona mega church ilijengeka. Bwana Yesu asifiwe. Na leo kwenye maisha yako, iwe ni kazini, iwe kwenye ni biashara, iwe kwenye ndoa, yoyote ambayo unaifanya, iwe kwenye macho, kwenye masomo, unahitaji mkono wa kukuvusha kutoka hali moja kwenda kwenye hali nyingine. Kwa hiyo ombi langu jioni ya leo ni kwamba kwenye maisha yako jifunze kutenda mema, ili baada ya maisha haya kuwe na kitu cha kukumbukwa kwenye.